Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mara tena mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, popote pale ambapo unaendelea kututegea sikio, bila shaka matumaini yangu makubwa ni kuwa umweri wa afya na kukaribisha kwa mara nyingine tena kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Kukuletea uchambuzi wa siku ya leo, mimi ni Grace Pascal, upande wa pili ukiwa wake Jean Makelele Ekala Jaden. Karibu na uambatane nami. Na kabla ya uchambuzi wenyewe kwa kina, Safari Almasi anatujia na habari muhimu ya leo.
Asante sana Big Grace Pascal kwa kunipa fursa hii. Katika habari muhimu msikilizaji, tuanze na huko Nguma ambako ni maiti 5 sasa ndio tayari kuogotwa na kuzikwa baada ya ajali ya mtumbwi uliozama ndani ya ziwa Tanganyika siku ya Jumapili ya tariki 9 Novemba 2024 na kupelekea vifo vya watu 7 papo hapo kwenye kijiji cha Kasesela, sio mbali zaidi na kijiji cha Nguma ndani ya sekta Nganja tarafani Fizi. Huko Rutshuru ni kwamba kumeshuhudiwa mapambano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo katika groupment ya Mukombo Sultani wa Bwito Jumatatu hii ya tariki 11 Novemba 2024 na ambako mapambano hayo yalidumu kwa muda wa masaa 5. Huko kwenye habari za kitaifa ni kwamba waziri wa mambo ya ndani, usalama na masuala ya mila Jacquemain Shabani ametaja kuanzisha hivi karibuni hatua za kisheria dhidi ya wami wasili wasiotambulika kwa mujibu wa sheria kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big Grace Pascal naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Safari Almasi. Na tukianzia ndani ya mji wa Baraka ni kwamba meya makamu wa mji wa Baraka ametaja kutokutambua bei yoyote ile inayopangwa na kamati ya wauza mawe kutoka kwenye 50,000 hadi kwenda 80,000. Ameyasema hayo Jumatatu ya tariki 11 Novemba mwaka huu tunao wakati wa mahojiano na Radio Kivu. Akizungumza na redio yako Bi Emerite Tabisha Mwongelwa, meya makamu wa mji wa Baraka amesema kwamba bei huwa wanapangiliwa na kitengo husika na uchumi na sio kundi la watu tu bila kushirikisha serikali. Emerite Tabisha Mwongelwa anaeleza yafuatayo.
Raia inaongozwa na sheria ambazo zimetiwa hapo, na nimesema ya kwamba ville kama vile entité ina mtu ambaye ametiliwa kwa kuiongoza, lakini huyo mtu anatimiza mwelekeo wake ni zile sheria. Sheria inasema nini kwa kuongoza kwa hii jambo? Bei ya vitu ina sheria, kitengo chenye kuhusika na kupandisha wala kushusha bei ya vitu ni servisi ya ekonomi. Kama servisi ya ekonomi imefanya kikao na ikaona kupandisha hivyo, sisi bado haijatuambia, kwa sababu kwa kupandisha bei kuna mambo ambayo inajustifie ile bei kupanda, na sioni serikali itoe bei 50,000 kupandisha kwa limoya pa 80,000. Ni kama vile anagawa mara pili na anaongezea ingine juu zaidi ya asilimia 60% kuiongezea. Ninawaza kama labda ni kikao cha kundi la watu ambao wamejifanyia tu, hawajue sheria inasema nini, sababu serikali haiwezi pandisha bei kwa hiyo hali ni nyingi sana. Tutafuatilia sababu hatuna ripoti ya hiyo kikao, na watu wawe angalifu, sababu tuko tunaona raia kila mtu akisimama anataka afanye vyenye anapenda. Ndiyo, fanya tu, wakati ambao sheria itakufikia kukuuliza umeifanya kwa nini, ndio watu wako wanaanza kulialia. Nchi haiwezi kukaa nafasi kila mtu anafanya ambayo anapenda. Hata sisi viongozi tunafanya yale ambayo sheria inatuelekeza.
Tunatimiza sheria, na tusipoambatana na sheria, mtu akifanya mambo bila kuheshimu sheria, hiyo ni kosa.
Kule Mulongwe ni kwamba sio kila raia Mrundi anayetembea ndani ya mji wa Baraka na Fizi nzima ndiye mkimbizi kama wengi wanavyozani. Ndivyo amesema Bwana Emenga Matie, mkuu kiongozi husika na kambi ya Mulongwe, ambao wananchi wengi wanatakiwa kuwatofautisha ndani ya jamii yetu. Katika mahojiano yako na Radio Kivu siku chache zilizopita, Emenga Matie ametoa mwangaza kwa jamii na kuonyesha kuwa sio kila raia wa Burundi ndiye mkimbizi anayeishi ndani ya kambi, bali kuna wale ambao wana vibali vya idara ya uhamiaji IMADEJEM kama alivyoeleza.
Ndugu mtangazaji, tujue ya kwamba ndani ya sheria yetu ya Kongo mkimbizi ana haki zote. Mkimbizi ana haki ya kutembea, mkimbizi ana haki ya kufanya biashara, mkimbizi ana haki ya kutembea. Ina maana kwamba mkimbizi hawezi akafanye siasa, aweze akawe mwanajeshi, aweze akawe polisi, aweze akafanye siasa yoyote ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio kwa kifupi ndio hiyo. Kuhusu wakimbizi ambao wanaishi kambini, tuelewe ya kwamba kuna wakimbizi wa zamani ambao wanaishi ndani ya mingine kama vile Wakongomani, na pamoja nao kuna wale wakimbizi ambao wanaishi makambini. Wakimbizi ambao wanaishi makambini hawatoke makambini bila vibali. Wanapewa vibali ambao ni vibali, kwenye vibali vyenyewe kuna muda wa masiku ambao wanaweza wakatumie wakiwa wakiwa nje ya kambi. Lakini kuna changamoto, ndugu mtangazaji, ambao tumeona ni ya kwamba kuna wale watu ambao sio wakimbizi, ambao ni Warundi, sio wakimbizi, wanapatikana kwenye miji yetu, na hao nao watu wanawaza kwamba wao ni wakimbizi nao pia. Lakini kingekuwa cha mzuri watu kujua wakimbizi na Warundi. Wakimbizi kwa kweli wana vitambulisho ya CNR na wale Warundi wana vitambulisho ya DGM na wanapatikana kwenye maeneo kama vile wakaaji. Sasa watu wanawaza tu wote wanatoka kambini, wakimbizi ni wote wanatoka kambini, ijapokuwa wengi hawatoke kambini. Tujue kwamba wale ambao wanatoka makambini wana vibali, lakini pamoja na kuna wale wengine ambao sio wakimbizi, lakini watu wanawaza kwamba wao ni wakimbizi.
Tukielekea kule Nguma ni kwamba ni maiti 5 sasa ndiyo tayari kuokotwa na kuzikwa baada ya ajali ya mtumbwi uliozama ndani ya ziwa Tanganyika siku ya Jumapili ya tariki 9 Novemba mwaka huu tunao, na kupelekea vifo vya watu 7 hapo hapo kwenye kijiji cha Kasesela, sio mbali zaidi na kijiji cha Nguma ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi. Kwa mujibu wa duru zetu ni kwamba mtumbwi huo aina ya pasinja ulikuwa anatoka Nguma kuja na mzazi Pakasesela wakihimba na kucheza, ndipo ghafla ulipinduka na kuzama, kama alivyoeleza pia Bwana Jean Galula, kapita wa Nguma ya kwanza, ambaye amehakikisha habari hii.
Jamaa yenye iko pale Kasesela, mke wa Muyenga, mwelekazi wake alizala hapa Nguma. Na baada ya kuzala, unajua wanamuke wanapendaga ile sharme yao ya kwenda kuchukua mwenye alizala na watu mingi muvoti, wakafika hapa Nguma wakabeba mzazi, ukupenda kuegesha sasa kule kwao Kasesela, na hapa ba montare hapa ba mashinite baisha lewa pombe mule mkupenda kugeuza mtumbu kwa haraka na nguvu, mtumbu ukapinduka, watu wakazama.
Matokeo ilikuwa ya namna gani baada ya mtumbu huo kugeuka?
Baada ya mtumbu kupinduka na kuzama, ulijifunika, watu wakazama wote ndani ya maji. Walikuwa watu 17 hivi, kuna kufa watu 8.
Waliofariki umesema kwamba ili mpaka watu wafikie kufa idadi hiyo ya watu 7, na unasema ilikuwa karibu nchi kavu, ilikuweje Kapita?
Ndugu mtangazaji, nashangaza sana nafasi waliozama mpaka watu hao wafikie kufa, wakubwa kama vile na watoto. Inashangaza, hata na sisi tunashangaa, tuelewe ni sababu gani zaidi inasababisha watu kama hawa wafe nafasi kama hiyo. Hapa Nguma kulikufa.
Watu wawili wanawake, watu wazima wenye wao watu saba, mlikuwa watoto wawili na wakubwa watano, wawili wa Nguma na wengine watano wa Kasesela. Haina kilomita hata moja kuenea, kutembea lwa mgulu Nguma na Kasesela ni dakika 40 tu. Serikali ingali na kamata hatua ya kufanya ankete wajue kifo hicho kimesababishwa na nini zaidi. Ndio hali tungali nayo kwa siku hizi, na hivi tungali naogota waliokufa, ingine ingali na tusababisha zaidi, tungali na wapatapata mmoja mmoja anatoka majini tunamzika. Hizi maiti zilizookotwa ni tano.
Hata hivyo, upande mwingine, Bwana Jean Galula amelaumu tabia mbovu ya baadhi ya idara ya serikali ambao wanatumia ajali hiyo kuwa nafasi ya kutoza wahanga faini zenye kupindukia, kama alivyorejea mara tena kapita huyo wa Nguma ya kwanza.
Tuko sawa, ila majonzi tu kwa ajili ya msiba uliotupata kwa ghafla ya watu kama hao. Kuna tatizo ile ulilosema kulingana na serikali kwa pole. Huku kwetu mtangazaji akukwagi serikali yenyewe inatupatiaka pole, lakini la ajabu tena serikali inapenda kulia, mulete hiki, mulete mbuzi, mulete hivi, mulete hivi. Sio hivyo, majonzi ni mengi tu. Na pale Kasesela kumekamatwa wanaume wawili wamefungwa na wanajeshi, sababu waonyeshe hali fulani zaidi, watu wamekufia nini zaidi, na mtumbu na mashine walioitembelea ionekane. Lakini mtumbu na mashine walioitembelea, mwenye mtumbu na mashine nasikia alichukua mtumbu wake na akatembea nao akakimbia. Mtumbu wekitu ulikuwa mtumbu wekitu, ulikuwa wa pale Kasesela.
Na sasa nampisha Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo.
Asante sana kabisa. Leo kwenye habari za michezo ni kwamba klabu ya Daring Club Motema Pembe ya huko Kinshasa inakuwa klabu ya nne hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye kushiriki kwenye ligi kuu nchini maarufu Linafoot msimu 2024-2025 kuwa na klabu ya vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 yani ED6. Klabu zingine ambazo zina timu za vijana chini ya umri wa miaka 17 ni pamoja na klabu ya Tout Puissant Mazembe Englebert, Les Aigles du Congo, Maniema Union pamoja na klabu hiyo ya Daring Club Motema Pembe yako Kinshasa. Na kwingineko ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza adhabu kwa timu zote zinazoshiriki kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho zitakazoshindwa kuzingatia kikamilifu maagizo yake. Klabu ya Tout Puissant Mazembe Englebert pamoja na Maniema Union ya huko Kindu ni miongoni mwa klabu 16 zitakazoshiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa mujibu wa adhabu hizo ni pamoja na kutumia mpira usio rasmi katika mechi itakuwa ni faini hadi dola za Kimarekani 40,000. Hata kutumia nembo isiyo rasmi itakuwa faini hadi dola 10,000. Kutoheshimu rangi za vifaa vinavyowasilishwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF faini yake ni dola 40,000. Kutoonekana kwa majina ya wachezaji kwenye jezi itakuwa ni faini dola 40,000. Huku vile vile benchi la ufundi ambalo litatumia mavazi yenye chapa ambayo haijazinishwa faini yake itakuwa ni dola 30,000. Na katika habari za hapa na pale za katika bara la Ulaya ni kwamba mchezaji wa klabu ya Chelsea Blues Mfaransa Christopher Nkunku yuko katika hali ya kufanya uamuzi juu ya mustakabali wake katika klabu ya Chelsea Blues hapo Uingereza baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha Enzo Maresca kama mkufunzi mkuu wa klabu hiyo. Klabu ya Manchester United tayari inajadili jina la Christopher Nkunku kama usajili wao wa kwanza kwa mwezi Januari chini ya kocha wa mpya Ruben Amorim. Huku vile vile ni kwamba klabu ya Barcelona ya huko nchini Hispania imethibitisha mshambuliaji wake Robert Lewandowski atakuwa nje kwa siku 10 akiuguza jeraha lake alilopata dhidi ya klabu ya Real Sociedad siku ya Jumapili, ambako klabu ya FC Barcelona waliweza kutandikwa bao 1-0. Pia klabu tu ya Barcelona imethibitisha kuwa winga wao machachari Lamine Yamal atakuwa nje kwa wiki 2 hadi 3 akiuguza vile vile jeraha. Klabu ya Manchester City iko tayari kulipa kiasi cha euro milioni 50 kwa kiungo wa klabu ya Real Sociedad Martin Zubimendi, huku akiendelea kutafuta mbadala wa mchezaji Rodri mwezi Januari. Na mwishowe ni kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno Ruben Amorim kwa sasa hivi amewasili nchini Uingereza kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya Manchester United kuwa kama kocha mkuu ambaye amekuja kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag. Naweka nukta kwenye habari za michezo, ni kwa nambari 7 mgongoni ya Radio Kivu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentine. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kuwa hii ambayo unaitegea sikio ni redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia meta bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni ripoti toka eneo tofauti kule jimboni Kivu ya Kaskazini ni kwamba kumeshuhudiwa mapambano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo katika groupmenti ya Mukombo, usultani wa Bwito, Jumatatu hii ya tariki 11 Novemba mwaka huu tunao, ambako mapambano hayo yalidumu kwa muda wa saa 5. Akizungumza na redio yako, raia mmoja wa maeneo hayo amesema kuwa mapambano hayo yalikuwa makali na yalipelekea raia wengi kuyahama makazi yao.
Tangu saa 11 na dakika 40 hivi za asubuhi kumekuwa mapambano. Ekipe moja imetokea nani Kizimba ikaingilia Sisa, ingine ekipe ikatokea Rusekera ikaingilia Kavumu, na ingine kutoka Bishusha na ikaingilia mule katikati. Alors mapambano imekuwa mule, imeingia mapambano imekuwa mule mingi sana kabisa, hata mabomu zimeruka. Wote wametoka mumugini, wote wametoka mumugini, wamekimbia kimbia, lakini mpaka hivi hao wandugu kutoka ngambo na ngambo, ile kitu ya kutoka Kizimba ingali Sisa Maruo na ekipe ya kutoka Kule Rusekera Murimbi ingali Kavumu. Habaingia mu Bukombo Centre, mais Bukombo Centre population imetoka Bukombo Centre. Kwa saa hii muko wazalendo, Bukombo Centre saa hii muko wazalendo. Kavumu, Sisa, Maruhu kuko M23.
Kule jimboni Tanganyika, mauaji ya kutumia silaha yanaanza kuripotiwa tarafani Lukuga, ambako mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Lubunga Fredi ameuawa na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake. Kutoka Kalemie, Olombwe DJ Doctor anaripoti kamili.
Kufuatana na vyanzo vyetu ni kwamba marehemu huyo akifahamika kwa jina la Lubula Fredi alikuwa anapoteza uhai wake ni kisha kupigwa masase na watu wakishikilia silaha wasiokuwa wanajulikana waliokuwa wanafanyikiwa kufika eneo ya nyumba yake. Kisa na mkasa kilichokuwa nasababisha kufanyikisha kwa kitendo kama na hiki kisichokuwa cha binadamu bado kufahamika. Akihojiwa na Radio Kivu upande wa Kalemie, mnyampara wa tarafa ya Lukuga Zedi Ntambwa ambaye anathibitisha taarifa hii ya huzuni, anaeleza kwamba tayari mashirika ya usalama inakuwa nafuatilia kesi hiyo kwa ajili ya kutoa mwangaza na hata vile vile kufikia kufahamu wahusika.
Selon ma information tuko nayo ya ule mtu mwenyewe walimupiga masasi, ilikuwa maparti ya ma 20h 21h. Bon, ye mkwanza kuingia kwake akaona basi anamchomokea ce sont soi-disant bale walikuwa pale entourage yake, les hommes aliforme wakakubeba kitu chochote kile, walikia tu kupiga masasi, kisha bakatoka mwile le heure mu ile ma 21h, mara moja 21h tukalomba mara moja ya nani sécurité yetu, service de sécurité 22e brigade, bakakia kuintervenir, bakakuta bale ba bwana balisha kutoka mena, bakarécupérer tout corps, bakaenda kuiwa ku morgue. Mpaka sasa maservice yote ya sécurité mu niveau ya commune, ANR, DGM, même aussi la police beko mu renseignement kuona ile effet ni banani abeko mwile nani mwile maenquête iko nafuatiliwa maenquête mwile marehemu ngali ku morgue.
Wakati huo mmoja, mnyampara wa tarafa ya Lukuga anakuwa analika wakaaji wa eneo lake la uongozi kuwa makini na kutoa hadharani kesi zote zinazokuwa na shakiwa za ukosefu wa usalama kwenye mashirika husika kwa ajili ya kupiganisha matendo ya ugaidi.
Haiko kusema sécurité ni ma service na hapa, sécurité ni sisi bote. Sisi bote tuko obligé quand même kudénoncer conseil de sécurité juu ya kutafuta tu usalama mu ba population na le deux ba population hii yenyewe bako naingia leo, utakuta bakuna bakuvuta mabange, bakuna mapombe, tout ça. Unakia kukuta mtu anafanya vile ayatumika ayafanya nini kameme vile vyote tuko tunalomba population bana dénoncer, sisi tunafanya madescente, sisi tunafanya madescente kameme vile ndio tunapiganisha bimalizike, bimalizike.
Pour que commune ibakie msécurité mzuri.
Mwili wa marehemu huyo unakuwa unalazwa kwenye mochwari kwa kusubiria utaratibu wa mazishi. Wakati ule vyanzo vinaeleza kwamba marehemu huyo anakuwa naacha mayatima watano. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Kule Moba, kwa ajili ya kusamanisha haki ya mwanamke tarafani Moba, administrator wa tarafa hilo ameitisha kikao na wawakilishi wa idara mbalimbali za serikali na mashirika ya kiraia, kikao kilichofanyika Novemba 8 mwaka 2024. Isdore Kashule ni mwanaripota wa Radio Kivu Pamoba, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katika nyumba ya mwanamke ya Msongola, makamu administrator tarafa ya Moba wa udhamini ya siasa ameandaa siku ya Ijumaa Novemba 8 mwaka 2024 mjadala juu ya tungo thamani ya mwanamke, nukta tatu hususa tofauti kati ya mwanamke wa sasa na wa zamani, namna gani thamani ya mwanamke wa zamani inaweza kurejea na namna gani mwanamke wa sasa anapoteza thamani yake sehemu ya kazi. Imezua mjadala ulioelekea ndani ya lengo ya kupata suluhisho inaweza kurudisha thamani ya mwanamke wa sasa, kama amefahamisha Spika Kasongo Kasongo Edmond.
Tumeandaa mkutano kwa ajili ya kusamanisha huyu mama, sababu anasema kama éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Kuna nukta karibuni tatu. Nukta ya kwanza ilikuwa huyu mama wa leo na wa zamani kuna tofauti gani? Samahani itarudiaje ya huyu mama wa leo? Samahani inaweza kurudiaje? Na ya tatu, huyu mama eko anapoteza namna gani samahani kwenye makazi ya nifasi yenyewe anatumikia kama kazi, eko mkwenda anapoteza samani yake namna gani? Sababu tumeona kama wakina mama wa mingi wamesahau, wamejisahau wenyewe na wanasahau watoto wao. Ni solution gani tutapata juu ya kuwa valeur ya mwanamke, valeur ya kina mama iwe inarudia na thamani yake?
Wanawake upande wao wamejieleza.
Tufurahisha sana mutarafa yetu ya Moba. Juu ya nini? Si bamama tuwe mfano kubengine bamama, tufate vile banafundisha leo juu ya mabadiliko ya mwenendo wa si bamama mu territoire yetu ya Moba. Ya kwanza, namna gani ya kuishi na batoto munyumba na namna gani ya kuishi na babwana munyumba. Tunapasha kuwa mfano juu ya tabia, muvalio wa munyumba si bamama, na kupitia batoto betu tuanze kubadibisha muvalio.
Hii mashauri iko nasaidia kufungula mama ajipate mama ni nani, mama anatoka wapi na anaenda wapi, kwa sababu mafundisho ya leo iliingia juu ya kufananisha hali ya mama wa zamani katika heshima yake na hali ya mama wa sasa. Si ba mama tubadilishe ile mahali mbaya.
Yapata wanawake 60, viongozi na wakilishi wa idara mbalimbali ya serikali, vikundi vya kanisa, mashirika na shirika la umma wameshiriki kwa makini mjadala huo uliodumu masaa mawili kuanzia saa 9 hadi saa 10. Mapendekezo yametolewa kwa ajili ya mjadala mwingine unaoelekezwa mwezi Disemba mwaka huu. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Na mwishoni habari za kitaifa. Waziri wa mambo ya ndani, usalama na masuala ya mila Jacquemain Shabani ametaja kuanzisha hivi karibuni hatua za kisheria dhidi ya wami wa asili wasiotambulika kwa mujibu wa serikali kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti kamili naye mwenzetu Baume Sadi Francois ndani ya studio.
Hatua hiyo imetangazwa rasmi ndani ya kikao cha baraza la mawaziri cha wikendi iliyopita. Waziri huyo wa taifa Jacquemain Shabani amedai kujiandaa ipasavyo ili kurejesha heshima ya mambo ya asili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kikao hicho, waziri wa mambo ya ndani, usalama na masuala ya asili ameonyesha kuwa hivi punde hatua za kisheria zitaanzishwa dhidi ya wami wa asili feki wanaoendelea kuharibu jina la viongozi wa asili. Waziri wa mambo ya ndani na usalama alitangaza kuanzisha mazungumzo na pande husika mkiwemo familia za Bwami ili kuangazia swala la migogoro ya kiasili. Katika mazungumzo hayo kunaonekana kuwepo na baadhi ya watu kutenda kazi kinyume cha sheria katika uongozi wa kimila. Kwa hilo, waziri anaandaa kufuatilia kisheria wami wa asili feki wanaoharibu jina la sekta ya kimila nchini, imesema ripoti ya kikao hicho.
Walio wengi wanadhani sekta hiyo inajaa vurugu nyingi, ambapo inafikia kila mmoja kujitangaza kuwa kiongozi wa asili. Kwa mfano, migogoro mingi ya kijamii ndani ya maeneo mbalimbali yanatokana na migogoro iliyopo kwa sasa kati ya viongozi wa asili. Walio wengi wanapendekeza kuwepo kwa wizara inayosimamia mambo hayo pekee ili yenyewe iwe ikifahamu namna ya kutatua matatizo yao. Swala hilo licha ya kupendekezwa kwa waziri mkuu mstaafu Sama Lukonde na ule wa sasa Bi Judith Suminwa halijapata suluhisho. Waziri mkuu wa zamani akiwa kwa sasa mbunge wa kitaifa Adolphe Muzito anazidi kutetea ili kila jamii iwe na udongo wake toka kwa mababu zake, pia kurekebishwa kwa sheria inayohusu masuala ya udongo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na kwa ripoti hiyo ya kwake Baome Sadi Francois ndiko naweka nukta uchambuzi wa habari. Mimi naitwa Grace Pascal, ufundi wa mitambo ni wake Jean Makelele Ekala Jaden. Na kushukuru msikilizaji, kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.